Wakati serikali ikikamilisha zoezi la uhakiki wa malipo kwa watumishi wa umma, Chama cha Walimu Tanzania kimewataka wanachama wake kuhakikisha wana viambatanisho halali ili kurahisisha malipo ya madai yao. Ushauri huo umetolewa na Katibu wa Chama cha Walimu Tanzania Mkoa wa Tanga, Luya Ngonyani, wakati akifungua mkutano mkuu wa chama hicho wilaya ya Tanga. Amesema kutokuwepo kwa taarifa sahihi za mfanyakazi kumesababisha watumishi wengi kukosa haki zao stahiki ikiwemo madeni yao kufutwa.
Nitoe angalizo kwa ajili ya haki zetu za usoni. Moja ya vielelezo vinavyokuhalalisha wewe kupata stahiki kwa mwajiri pamoja na familia yako au wategemezi wako ni uwepo wa viambatisho halali.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania katika jiji la Tanga, Damian Mabena, amesema zoezi la uhakiki limeleta athari kubwa katika kada hiyo kwa kusababisha upungufu wa walimu na kusababisha walimu waliobakia kazini kuelemewa na mzigo wa masomo.
Na kufahamu zile wajibu zetu. Katika kipindi hiki cha uhakiki yamepita mambo mengi. Wapo walimu kadhaa wengi katika jiji letu la Tanga tumewapoteza kutoka kazini, na athari hii ni kubwa. Kama risala ilivyosema, watoto ni wengi madarasani, walimu ni wachache, ajira zimesimama. Kwa hiyo tunadhani serikali ina mpango mzuri.
Kwa upande wake, mdhibiti wa ubora wa elimu jiji la Tanga, Marieta Masanja, amesema licha ya sera ya elimu kutekelezwa kwa ufanisi, lakini changamoto kubwa imebakia kuwa ni uhaba wa miundombinu kutokana na ongezeko la wanafunzi.
Ofisi yetu ya udhibiti ubora wa shule jiji la Tanga imeshaliona hili na tumeliwasilisha kwa mwenye shule, yaani mkurugenzi wa jiji letu la Tanga, aongeze miundombinu kwa awamu, hususan vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, ofisi za walimu na matundu ya vyoo.